Na kwingineko, Rais William Ruto amekutana na marais saba, sita kutoka mataifa yanayozungumza Kifaransa. Mikutano hiyo ilifanyika Beijing, China, ambapo kikao cha FOCA kinaendelea. Emmanuel Juma na mengi zaidi.
Our former Prime Minister.
Rais William Ruto kwa mara ya kwanza aliongoza serikali yake jijini Beijing nchini Uchina kumpigia debe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika harakati ya Odinga kutafuta uungaji mkono wa wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Rais Ruto akiandamana na waziri wa kigeni Musalia Mudavadi, katibu wake Daktari Korir Sing'oei pamoja na gavana wa Kisii Simba Arati akifanya kikao na marais saba, sita kutoka mataifa yanayozungumza lugha ya Kiarabu na Kifaransa, ambapo Kenya imelenga jicho zaidi kuimarisha uungaji mkono Odinga. Kulingana na Ikulu, Rais Ruto katika vikao vyake na viongozi hao, hasa katika jimbo la Afrika Magharibi, akimtaja Odinga kama Mwafrika mzalendo, bingwa wa miundo msingi na kiongozi ambaye amejitolea kuhakikisha usalama wa amani katika bara la Afrika. Katibu katika Wizara ya Kigeni Daktari Korir Sing'oei akithibitisha mataifa hayo saba alitoa ahadi ya kuunga mkono Odinga. Huku Daktari Sing'oei akishikilia kuwa hakuna siasa ya migawanyiko katika mataifa yanayozungumza Kifaransa na Kiingereza barani. Katika uwaniaji huo, aliongeza kuwa mataifa hayo yanalenga matakwa yao na yanatambua uongozi wa Kenya katika kuwasilisha bara la Afrika dunia mzima. Odinga hapo kesho ametarajiwa kutoa hotuba kuhusu miundo msingi barani Afrika, huku akitarajiwa kujipigia debe mbele ya kongamano hilo la pamoja la Uchina na Afrika. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.